Kama utizama wewe bwana, ndio aliyotubeba wewe. Na tunapenyeza katika daraja hili kwa hali ya sio kama hivyo, tayari mjanja wa mjini anajua vichocho vyote. Kwa hiyo tunapita chini ya daraja hili hapa. Penzi yetu, ina maana daraja la watembea kwa mguu. Shafahamu. Hii ndio daraja lenyewe, unaona mwenzangu pale mbele akikimbia kama vile mithili ya pango hivi. Naona kama pango vile. Shafahamu, chini hapa sakafu yenyewe unatizama, alafu juu. Kwa hiyo ukitembea humu ni unatembea umeinama. Na juu kabisa inapita hiyo treni ya mwendo kasi, treni ya umeme SGR. Tumeshatoka hapo kwenye daraja. Wow. Kwa hiyo tumetokea hapa. Shafahamu. Tumetokea humu. Na hapo juu kabisa unapoona hiyo treni ya mwendo kasi juu inapita kule. Lakini kidaraja watu wanapita hapo wanapenyeza kwa kuinama kama ulivyoona tulivyofanya hivyo. Na hapa tunda zetu kwa Mheshimiwa Mizengo Pinda kuona mashamba yake na kama yeye ameweza kufanyaje kwa vitendo. Yapo njia ya SGR ambayo bado katika hatua ya matengenezo. Tumepita hiyo kieneo kidogo, lakini unasikia na hema kwa sababu inabidi upite kwa makini, bila hivyo unabamiza kichwa.
Hujambo na karibu katika channel ya Ajefarms, mashamba yanayotembea.
Machinga hii.
Soko la machinga leo.
Iliacha. Hapo ndo machinga
Sasa.
ambao alijenga Samia.
Okay.
Alikuwepo kabla ya hapo.
Soko la machinga.
Hii haikodi sasa wanakoza maspare manini.
Hii ndio Singida Road sasa.
Kidalozi. Hapo kazi moto hapo na mapipiki.
Relini ambapo unaona kwa mji wa Dodoma ni kama na vilima vichache ikilinganishwa na miji kama ya Mwanza ambapo kuna milima mingi sana pengine inaambatana, lakini eneo nyingi unakuta ni tambalale na milima kadha kadha, kama unaona kwa mbali sana. Kwa hiyo hata upanuzi wa mji unakuwa mwepesi kwa sababu hakuna milima mikubwa sana kusema watu watashindwa kujenga. Barabara ni rahisi sana kujengeka, watu kujenga makazi. Kama unavyoona ni mji unaokua kwa kasi sana. Ni jiji ambalo pengine kwa Tanzania inaweza ikawa inakuwa kwa kasi kubwa sana kwa sababu ya uwepo wa fursa mbalimbali. Tunasikia uwepo wa chuo kikuu cha UDOM cha Dodoma, uwepo wa bunge, taasisi kubwa sana ya serikali, uwepo wa unaona kiwanja kikubwa cha ndege, lakini makao makuu pengine ya vyama mbalimbali kama chama cha CCM, uwepo wa kama wa mpira Uhuru Stadium ambao unatumika kwa ajili ya michezo tunafahamu, lakini uwepo wa kuwepo kwamba Dodoma yenyewe kwanza iko katikati ya Tanzania. Hayo yote yanafanya jiji la Dodoma kukua kwa kasi na kuwa ni kama sehemu ya fursa. Lakini tunasikia habari ya uwepo wa SGR kwamba treni ya mwendo kasi ambayo sasa hivi inafika Dodoma kutoka ya Dar es Salaam, ina maana kwamba pia mtu anaona ni sasa kukaa Dodoma kwa sababu anapata almost kila kitu akitaka kusafiri hapa na treni ya mwendo kasi anasafiri Dar es Salaam ndani ya muda mfupi sana. Uwepo wa usafiri wa uhakika wa ndege Njia ya barabara na njia ya reli inafanya mji huu uweze kukua kwa kasi, na hizo ni fursa kubwa sana kwako wewe ambaye unataka pengine kuja kuwekeza Dodoma. Hii ni nafasi ambayo unaweza kuitumia kuweza kuja hapa Dodoma na kuweza kuwekeza, kwa sababu kama tulivyokueleza kuna sababu nyingi ambazo zinafanya jiji hili hapa likue kwa kasi. Bei ya viwanja ikoje? Bei ya mashamba ikoje? Hii tutakuletea kadri tunavyozidi kutembea mtaa kwa mtaa, mashambani, jijini, na kuonesha fursa gani zipo, fursa gani za kilimo zipo hapa. Yote tutakuletea kutoka Ajefarms, mashamba yanayotembea. Kwa hiyo hapo unavyoona hii mashamba makubwa, hii inaonyesha kwamba Dodoma pia kuna fursa kubwa sana ya kilimo. Tumeona muda si punde tumeona shamba kubwa la zabibu, lakini hapa ni shamba la miembe ambao unaona yamepamba haswa. Kwa hiyo hakuna shaka kwamba kilimo cha maembe ya mazabibu kinawezekana au kiwezekana. Ni kwamba kinawezekana kwa sababu tumeona au mashamba tuliopita ni mashamba makubwa ya miembe na zabibu. Tutakuonesha mashamba mengine kadri tunavyozidi kwenda na kuonesha fursa mbalimbali zinazopatikana hapa jijini Dodoma. Kwa sababu lengo la kutembea kwetu ni tunatembea kwa niaba yako, kwa kwamba tunapofika mahali fulani tunakuonesha kwa uhalisia fursa gani zipo na unaweza kuzitumiaje, pengine ukaweza kuingia hapa na kuweza kuwekeza katika kilimo ama ufugaji au biashara yoyote ndani ya mji wote Tanzania bara na visiwani. Si Tanzania peke yake, bali pia tutakufikisha katika miji mingine au nchi nyingine kama Kenya, Rwanda, Burundi, na hivi karibuni tutaweza kutembea mpaka Zambia na kuonesha fursa mbalimbali ambazo zinaweza kukomboa wewe kifikra, lakini kiuchumi, na kwa namna hiyo, namna moja au nyingine kufanya maisha yako yakawa rahisi tu. Sawa, mbele yetu kuna ile mbuga unavyo kama utizama, mbuga ambayo maji yanatuama muda mwingi. Hatujafahamu mbuga hiyo mpaka sasa, pengine inafanyika kilimo labda cha mpunga, hatufahamu. Kwa hiyo baadaye au katika vipindi vijavyo utaweza kufika kabisa na kujionea hiyo mbuga tunaona mbele yetu, ina nini ndani yake. Kwa hiyo tutaenda kutizama hapa ni eneo la Zuzu ndio kama vile tunalianza, na bado tuko kwenye barabara ya vumbi ambayo iko katika matengenezo. Ni barabara ambayo itatupeleka moja kwa moja mpaka kwa Mheshimiwa Mizengo Pinda, mtoto wa mkulima. Yeye hakutaka kukaa katikati ya mji, unaona pale wanachimba kokoto na nini, na hii barabara ambayo tunaelekea kwake sasa, mtoto wa mkulima, yeye kama alivyojitambulisha, alivyojitanabaisha ni kwamba yeye mtoto wa mkulima. Tunaenda kuangalia kweli ni mtoto wa mkulima, tunaenda kuangalia kabisa kama kweli yeye ameonyesha kwa vitendo. Tuende kuangalia mashamba yake na kile ambacho amekifanya, ambacho pengine amekuwa akiongoza kwa mfano, tunasema leading by example. Kiongozi yafaa, kiongozi bora ambaye kiongozi wa mfano inafaa yeye mwenyewe kama anasema twende kupigana, lazima yeye aingie mbele na sime au na silaha, akionyesha kwamba tunaenda kupigana haswa. Kumbuke barabara hii unasikia naongea kama natetemeka, si kama naogopa kamera, ni kwamba hapa kuna mbavu za mbwa. Kwa hiyo pikipiki kana natembea unasikia imara kweli, mifupa iwe imara. Kwa barabara bado kwenye matengenezo. Kwa kuna wakati ambapo unasikia mbavu za mbwa zinatetemesha hadi sauti. Kwa hiyo hapo unavyotizama eneo hili tunaenda kuvuka ushafahamu. Hii hapo ni njia ya reli ambayo mzee Shema, hiyo njia ya reli kabisa, unaona tayari zile nguzo unazoziona za umeme. Hii njia ya treni, hii njia ya treni ile ya umeme. Alafu ndani ya daraja hili tunaenda kupenyeza, kama utizama wewe bwana, ndio aliyotubeba wewe. Na tunapenyeza katika daraja hili kwa hali ya sio kama hivyo, tayari mjanja wa mjini anajua vichocho vyote. Kwa hiyo tunapita chini ya daraja hili hapa. Penzi yetu ina maana daraja la watembea kwa mguu. Shafahamu. Hii ndio daraja lenyewe, unaona mwenzangu pale mbele akikimbia kama vile mithili ya pango hivi. Naona kama pango vile. Shafahamu. Chini hapa sakafu yenyewe unatizama, alafu juu. Kwa hiyo ukitembea humu ni unatembea umeinama. Na juu kabisa inapita hiyo treni ya mwendo kasi, treni ya umeme SGR. Tumeshatoka hapo kwenye daraja. Wow. Kwa hiyo tumetokea hapa. Shafahamu. Tumetokea humu. Na hapo juu kabisa unavyoona hiyo treni ya mwendo kasi juu inapita kule. Lakini kidaraja watu wanapita hapo wanapenyeza kwa kuinama kama ulivyoona tulivyofanya hivyo. Na hapa tunda zetu kwa mheshimiwa Mizengo Pinda kuona mashamba yake na kama yeye ameweza kufanyaje kwa vitendo. Yapo njia ya SGR ambayo bado katika hatua ya matengenezo. Tumepita hiyo kieneo kidogo, lakini unasikia na hema kwa sababu inabidi upite kwa makini, bila hivyo unabamiza kichwa. Pale Kiberenge, kama unavyoona wao wana kama vile kama unapika chakula afu kama vile unakionja. Sasa wenyewe vinapita hiyo njia, vina test mambo mbalimbali, vinakagua, vinafanya service wakati wa utengenezaji wenyewe. Lakini kuna daraja rasmi nafikiri inajengwa pale mbele ambalo pengine inapita magari na itakuwa rasmi. Sisi tumepita kwenye chocho. Usije ukaipita kama wewe siku nyingine hiyo chocho tuliopitia, kwa sababu ni hatari. Maana hiyo chocho iliyopita hicho sehemu ambayo tumepita muda sipunde hapo ni kwa ajili ya kupitisha maji, lakini sisi tumeforce kutafuta njia ya mkato, na njia ya mkato ina gharama. Kwa hiyo hatukushauri kabisa na wewe utumie njia hiyo, kwa sababu ni hatari kama ulivyoona. Iko chini ya njia ya train, lakini pia ni finyu sana, kwa hiyo si nzuri sana, na hivyo hatukushauri kuitumia. Ila sisi tumepita kwa sababu tumekuwa na shauku ya kujua maendeleo ya mradi wa SGR yanaendeleaje. Kwa hiyo tumepita kila mahali ambapo tunajua tunaweza kupita. Eneo lenyewe hilo pale, mradi ule pale. Gani vya msingi, kuna fursa gani ambazo wewe Mtanzania wa kawaida uko Kasulu, uko Kayenzi, hapa ni store. Hiyo mizinga iko bado iko ndani. Sasa mizinga ya nyuki ile pale, iko store bado. Sawa. Alafu kitizama Hili shamba na tuenda kuangalia maeneo ambapo mizinga ya nyuki imewekwa shambani, tukaangalie tuweze kujifunza. Pia miundombinu ya vyoo kama unaona vyoo vile pale, na maana mfanyakazi ambaye analima,
Punguza alisema embe ni hasara kubwa. Mpaka leo ingekuwa imezaa kweli kweli.
mfanyakazi ambaye yuko shambani hapa ataweza kupata sehemu pia kujihifadhi.
Na unguza hajapatikana.
Lakini pia unaona jumba ile hapa la nyuki, tunaofia kufika hapo, wengine wameweka asali nyingi sana, kwa hiyo ukifika pale kama unaingia himaya yao. Tutaenda kuangalia supermarket kuna asali ama nini, asali yao ikoje, tutaweza kuangalia. Lakini kwa ufupi kuna ufugaji wa nyuki kama ulivyoweza kutizama hapa. Na hii hapo ni mizinga ya nyuki katika banda, imejengewa kabisa hivyo ndani ya shamba. Kwa hiyo uchavushaji wa matunda mbalimbali, miti ya matunda unatumika kwa kutumia nyuki ambao wapo katika shamba hili hili. Tahadhari zinachukuliwa, hatujafika kabisa mpaka kwenye mizinga kwa sababu kuogopa kuumwa na nyuki. Wow, hao ni wa maziwa au ni wa kienyeji?
Wa maziwa.
Wa maziwa. Wanachunga humu wote kabisa hivyo.
Na punda naye.
Naye punda kufugwa tu hapo ili ya kuhifadhi. Kwa hiyo anaruhusiwa na punda wewe, kwa sababu kama muda wa punda si unasikia anakimbia, anaona muda wa chakula huu tayari watoweni.
Okay, kama lakini anaweza kutumika pia kama kubebea mizigo, sio?
Kubebea mizigo.
Huyu aina gani
Na ng'ombe ndo hao sio wengine tena, ni hao.
Ni hawa
aina gani ya ng'ombe?
hawa ni wa kisasa.
Okay. Sawa. Nafikiri tumetoka huku tayari.
Na ng'ombe mmoja anatoa maziwa kiasi gani?
Kwa sasa hivi kuna wakati wa kipindi kama hiki.
Yaani masika ndio yameshamiri sasa kwamba
Nakula mdudu wala. Mboga mdudu. Kumbe kushuti kuna kazi. Okay.
hapa bakisha ukarekodi yale mekundu yale yalioning'inia. Hayo si. Haya mamiti makubwa. Chukua kile kinini.
Maisha ya shambani ni maisha yenye furaha sana. Utakula na siku zote utakula vitu vya asili. Nimechuma embe toka kwenye
Sana na kuchati na wataalam wa kilimo na ufugaji juu ya changamoto zinazokukabili shambani kwako? Au unahitaji kununua na kuuza mazao ya kilimo na mifugo kupitia simu yako ya mkononi? Ni rahisi, tembelea tovuti ya www.aje-farms.com. Pia utaweza kujifunza kuhusu kilimo na ufugaji bure kabisa kupitia tovuti hiyo. Je, wewe ni dalali wa mazao, afisa ugani au daktari wa mifugo na unatafuta kazi? Tembelea tovuti ya www.aje-farms.com na upate kazi sasa. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa simu nambari 0757757968 au tembelea mitandao yetu ya kijamii kupitia YouTube, Instagram, X na Facebook kwa jina la AjeFarms, mashamba yanayotembea.